Akalazimishwa kubeba msalaba wa nani?
Msalaba wa Yesu.
Ni kweli ama ni urongo?
Alimsaidia yule Simeoni kubeba msalaba wake.
Tumalize hii kesi. Wakati Yesu uko pale, wewe una imani ya kwamba Yesu alipelekwa pale, sawa?
Ndiyo.
Nabii, hebu mpatie huyo Kumbukumbu la Torati 21:22.
Akiwa mtu ametenda dhambi mpasayo kufa,
Hiyo ni Taurati inasema. Endelea.
akiwa mtu ametenda dhambi mpasayo kufa akauawa,
Ndiyo, mtu yule akauawa. Endelea.
nawe ukamtundika juu ya mti,
Nawe ukamweka kwenye msalaba. Endelea.
mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti,
Yule mtu atakayewekwa msalabani pale asikae mpaka usiku. Endelea.
Lazima utamzika siku hiyo hiyo,
Lazima utafanyaje? Hiyo ni sheria Mungu anaitoa, lazima umzike siku hiyo hiyo. Yaani mkimweka asubuhi, kabla haijafika saa 10 mtu yule mmemtoa kwenye msalaba. Kwa sababu gani?
kwa maana
Kwa sababu
kwani aliyetundikwa amelaaniwa na Mungu.
aliyewekwa msalabani. Mpe maiki. Biblia unaamini
Ndiyo.
inasema yeyote aliyewekwa msalabani amelaaniwa na nani?
Mungu.
Yesu amewekwa kwa imani yako,
Yesu amewekwa,
amewekwa msalabani. Ina maana Yesu amebeba laana.
amebeba laana.
Wenye laana unajua wanakwenda wapi wewe? Wenye laana unawajua wanakwenda wapi? Unaona tatizo hilo? Ukiwa na laana unamjua Ibilisi.
Laana ya nini mwanzo?
Ibilisi unamjua?
Ndio.
Ibilisi amelaaniwa na nani?
Kwa mstari huu.
Kwani wewe hujui Ibilisi ndugu yangu? Sasa ya kushangaza hii tena mpya.
Ndio. Tusomee. Hebu jaribu kusomea Quran 9:5.
Aya, soma 9:5. Soma 9:5. Msomee tu. Hapo tunarudi hapo hapo, hatubanduki hapo ndugu yangu mpaka useme Yesu kona laana hana. Maana ukikubali Yesu kona laana kweli msalabani alikwenda. Na ukikataa Yesu ana laana msalabani hakwenda.
Kumeingia mambo miezi mitukufu hapo.
Soma baba.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Msomee kabisa.
Inasema na ile miezi mitukufu itakapokwisha ile miezi.
Ndio. Haya, habari nyingine mpya. Habari nyingine hiyo ni habari ya miezi.
Kaka.
Tena miezi ile ya Kiislamu, si mwezi huu wa ajabu ajabu. Sio huu ajabu ajabu huyu. Huu ni mwezi wa Januari, si ndio? Katika kalenda, Gregorian calendar, huu ni mwezi ambao wale Warumi walikuwa na miungu 12 ambayo ni Janus, Februari mpaka Disemba. Ni mwezi ambao ni mungu wa Kirumi, sanamu anaabudiwa. Maanake Disemba walibadilisha wakaleta Januari, Februari, March, April, May. Hii yote ni miungu ya sanamu kutoka Warumi, tukapewa sisi na sisi tunasherehekea. Haya, tusherekeni. Tunakwenda hivyo hivyo, haina tabu. Napata habari hizo kabisa.
Napita kando kando.
Wewe usipite kando kando ndugu yangu. Wewe vipi bwana?
Aya, karibu sana, karibu.
Sawa. Haya, sawa sawa sawa. Poa poa kaka. Haya.
Si uniachie mfuko basi.
Shanunua mwanangu ataka kujivinjari barabarani kwa raha zake.
Pende jirani yako kama nafsi yako.
Asubutu akupe wewe. Subutu. Unaona bwana? Kwa hiyo hii ni miezi ya Kirumi. Tusiende huko. Katika kalenda ya Hijiria tuna kalenda sisi Waislamu miezi 12. Imekwenda vizuri, ndio hiyo miezi imetajwa. Katika miezi 12 kuna miezi minne ambayo ni miezi mitukufu. Mpatie huyo. Alikuwa anatoa miezi mitukufu ya kazi gani? Kaka.
Acha mwenzangu endelee kwa sababu ya Nicolette, kesho tutakuja kuendelea.
Sawa, njoo kesho, lakini mimi najua kesho hauji. Ibilisi hawezi kukubali kabisa ukanyage hapa kwa hiki kiwanja. Ibilisi mbaya. Ibilisi mbaya kaka. Unaona habari hizo? Kaka.
Aina.
Umemwona yule alikuwa anakuja kukutetea? Huyo mitini. Mitini kabisa. Ashajua hapa jahazi zinazama, hapa wacha lizame peke yake, mimi naruka chomo. Piu!
Ah, kidogo bana.
Akaogelea akavuka.
Ah, tosana.
Kaka, hebu turudi pale kwetu sasa.
Eh.
Yule alikuwa anajaribu kutetea kumbe hamna. Umenielewa vizuri?
Aha.
Tusiende kule kwa Yesu, ushaelewa?
Aha.
Kule ushaelewa. Sasa kakangu, leta lile swali lako. Mimi maswali yangu hayajibiki kaka. Umemwona ameingia mitini. Juzi pasta hapa Nilijaribu kukaa naye pale akasema, usimpe mic. Ngoja kwanza. Hey. Mjanja yule. Yule mjanja sana. Ndacha ni mjanja sana.
Aha.
Mambo ya maswali hataki. Anataka hivi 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 hivi. Urongo. Wallahi nakwambieni.
Haya, niko na swali kidogo.
Uliza kaka, mimi nataka uulize tusikie raha.
Nauliza katika Qur'an.
Naam.
Sasa umeweza kuwa niko na ndugu yangu kama wewe ni Muislamu, si ndio?
Ndio.
Sasa tumeenda pale kijiweni kama saa 9 hivi elekea saa 10.
Ndio.
Anakula muhoka pale.
Anachana mbaya kabisa.
Hiyo baya sana. Bado anawekelea.
Na bangi juu kwa juu.
Ehe.
Wengine hata na vipombe hapo kando.
Ah, ngoja kidogo.
Mimi nakuongezea tu.
Sasa akisikia swala swala akbar. Sema ndugu yangu bana, kidogo nishikilie mkoba wangu. Ngoja kidogo nikaswali. Sasa kwa Qur'ani kuna kitu kama hiyo mnaruhusiwa kidogo
Kuruhusia kuchana chana kidogo.
alafu na
Kuruhusia kuchana kwanza, wacha nikufahamishe.
haya.
Na wasikilizaji pia wanisikize.
Eh.
Kuna maneno Mtume alizungumzia, Mtume wetu Muhammad. Kuna kitabu kimoja nakiita Akbarul Kabair, madhambi makubwa.
Eh.
Ndani yake kuna somo la kuhusiana na mambo ya haramu haramu, sawa?
Eh.
Mtume anasema kullu miskinin khamru wa kullu miskinin haramu wa kullu khamrin haramu.
Eh. Eh, maana ni ba.
Na kutafsiria hayo ni maneno alizungumzia Bwana Mtume.
Eh.
Anasema kila chenye kulewesha ni pombe, na kila chenye kulewesha ni haramu, na kila pombe ni haramu.
Eh. Aha. Aha. Aha.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo wewe ukianza kutumia kitu ukiona mbona hiki kimeanza kunilewesha lewesha sielewi, mara kidogo unasema kesho nitajenga gorofa ya gorofa kama 20 na hauna hata shilingi. Ndugu yangu, si umeanza kulewa wewe?
Eh.
Sasa hiyo ni haramu, usitumie.
Aha.
Umenifahamu vizuri?
Eh.
Kwa hiyo ukiona mtu anatumia vitu ambavyo vinampatia kidogo ala kulli hal, basi jua kabisa ni mtihani, ni makosa. Ushanielewa vizuri? Lakini sasa iko hivi, mpatie huyu 40 40 Qur'an.
Aha.
Piga 590.
590 innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaytan fajtanibuhu la'allakum tuflihun.
Tuflihu.
Soma hiyo kwanza asikie.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Inasema, enyi mlioamini, bila shaka ulevi na kabare na kuabudiwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu na kutazamia kwa mishale ya kupigia ramli.
Naam. Ndio. Ndio. Wasoma 9 6 90 wewe.
590.
590 si ndio? Maliza kwanza, ilikuwa sio hiyo lakini maliza hiyo.
Na kutazamia mishale ya kupigia ramli na kwa vinginevyo, yote haya ni uchafu, ni katika kazi ya shetani.
Na mpatie. Yaani Ibilisi unajua siku zote yeye kazi yake ni kuwapoteza watu wa Mungu.
Aha. Kweli.
Akiona huyu amenyanza kunyoroka nyoroka huyu, anaanza kufikiria huyu jamaa itabidi mimi nimfuate. Anakaa naye pembeni.
Kweli.
Bana wewe fanya hivi, bana wewe fanya hivi. Unaona
Eh.
Kwa mfano wewe kama kitu unakijua hiki ni kizuri hiki, unaweza kula na mwanao.
Eh. Eh. Naweza kula.
Unaweza kula na mwanao.
Eh.
Na ukijua hiki kitu ni kibaya, unaweza kutumia na mwanao.
Hata mimi siwezi kutumia.
Wewe mfano unajiweza kutumia. Sawa? Unaweza ukatumia na mwanao na unajua hiki kibaya.
Ah, si.
Yaani ukamchukua mtoto wako ukaenda naye baa, huwezi, kwa sababu unajua nini ni mbaya, si ni kweli?
Yes. Bye. Eh.
Kwa hiyo kitu kibaya unajua kwa mwanangu hafai kutumia, lakini wewe utatumia kwa sababu labda unataka starehe starehe kidogo, pumbaze pumbaze, ongeze watu wengine majini majini kwenye kichwa.
Aha.
Umenielewa vizuri eh?
Eh.
Lakini kitu kikatazwa na Mungu wacha. Umenielewa?
Aha.
Haya, sikiza Mungu 40 40 anasemaje Mungu?
Ngoja ndugu yangu. Ile swali langu bado kujibiwa. Eh.
Oh, ile ambayo ya kwamba anakuambia hebu kidogo nimebakisha bakisha hapa niangalie angalie kisha nikaswali swali.
Nishikilie hapa kidogo, naenda nikaswali.
Ilikuwa saa hiyo anakuambia naye kaswali na alikuwa anafanya nini? Alikuwa anachana.
Aha. Kwa Qur'ani.
Okay. Sasa mimi haya.
Ngoja basi ndugu yangu. Kwa Qur'ani ama kwa Uislamu. Kwa hivyo kuna kipengele kwa Qur'ani mnaruhusiwa kidogo kidogo ama kidogo ndio. Eh.
Nishakwambia nimetoa kipengele hapo.
Ah, wewe amesema kingine si hilo nilikomwambia.
Hebu mwambie asome 590. Soma 590. Sikize vizuri tu.
Yeah.
Innamal khamru. Anzia tu hapo.
Unaona, inasema enyi mlioamini, bila shaka bila shaka ulevi.
Hakika mpatie. Kwanza Mungu ameanza kusema nini?
Ulevi.
Ulevi, sawa? Umenielewa?
Aha.
Aha, mpatie aendelee. Ehe.
Na kamari,
Kamari hii betting. Mna beti hizi, betting hizi. Mna beti, mnapenda sana kubeti eh? Haya, sikiliza mambo yake. Endelea.
na kuabudiwa na kuombwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu,
Twende haraka, mnataka pale mwisho.
na kutazamia mishale ya kupiga ramli na kwa vinginevyo. Yote haya ni uchafu, ni katika kazi ya shetani.
Hapa nenda taratibu hapo sasa. Yote
Yote haya ni uchafu,
haya ni uchafu. Endelea.
ni katika kazi ya shetani.
Mpatie. Kumbe hizo vitu zote ni katika kazi ya nani?
Ha? Shetani.
Kwa hiyo wewe ukipenda kulewalewa huwa ni katika kazi ya nani?
Ibilisi.
Umenielewa vizuri?
Nakupata.
Na kuuliza wewe.
Haya niulize.
Kwanza naanza na bangi. Bangi ni haramu ama si haramu?
Ni haramu.
Ni haramu.
Eh.
Na sigara
Hata hiyo pia.
na mugoka
Hata hiyo pia.
na pombe zote ni haramu hizi, kwa sababu zina brainwash mtu kidogo, si ndio?
Pia hiyo. Ukweli. Eh.
Sasa Mungu amekataa ndugu yangu, wewe unataka kunilazimisha nini? Ama wewe unatumiaga?
Hata.
Basi usitumie, wacha, Mungu hataki. Kwa hiyo ukimwona mwenzio akakwambia nibakishie bakishie hiyo, jua kabisa hataki kwenda nazo hizi msikitini kwa sababu hii mbaya.
Ehe. Ehe.
Unaelewa? Maana kama ni nzuri si unaweka mfukoni.
Ehe. Eh.
Unamwambia Mungu, Mungu usijali, wacha napiga piga sijida zangu, lakini mzigo wangu uko nao hapa, hamna tatizo. Ama vipi kaka?
Ehe.
Ile ni kitu kibaya ambayo mwanadamu anatumia.
Ehe.
Ila tu kama Mungu amekataza jambo, Ibilisi lazima achochee, tumia.
Eh.
Umenielewa vizuri eh?
Ibilisi?
Ibilisi aliyemwasi Mungu yule lazima akuchochee wewe ufanye yale Mungu amekataa.
Ehe. Ehe. Ehe.
Umenielewa?
Nakupata.
Kwa mfano, Ibilisi alikwambia wewe mwabudu Yesu. Unaona sasa, unaona tatizo hilo?
Ehe.
Ile ni mbaya kaka. Ni Ibilisi yule. Ati mwabudu Yesu utapata uzima wa milele, kumbe anakupeleka jikoni. Chunga kaka. Ni mfano huo huo tu, na mimi natoa mfano.
Ehe.
Pale umemsikia Mungu anasema na kuabudiwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Yaani mfano kumwabudu Yesu, ukamwacha Mungu ukaabudu Yesu, jahanamu unakwenda.
Ehe.
Uko tayari kwenda jahanamu wewe?
Hapana.
Usiende kule kaka. Kwa hiyo achana na mambo ya Yesu. Yesu mtii, Yesu ni nabii wa Mungu, fuata mafundisho yake. Wewe unafuata kwanza? Kwanza wewe unafuata wewe kwanza. Nisije kama nazungumza kitu kumbe wewe haumo.
Ati?
Wewe unamfuata Yesu wewe?
Unajua kulingana na Biblia inatuambia huwezi kuenda kwa Baba bila kupitia kwa Mwana.
Mimi sijapinga, maana yake umfuate Yesu ndio utafika kwa nani?
Kwa Mwana.
Mimi sijapinga na hilo.
Ehe.
Umfuate Yesu, mafundisho yake ndio utafika kwa nani?
Eh. Kwa Yesu.
Kwa Yesu. Mmenielewa vizuri?
Ehe.
Uko na swali kufika hapo?
Sasa turudi pale kwa ile mada yangu sasa.
Haya, twende.
Sasa umesema kwa hivyo ile ulevi kidogo, kuchana kidogo, hiyo Mungu amekataa.
Hiyo Mungu amekataa.
Na wala ndugu zako kama ndugu zetu Waislamu.
Wenye makosa ni watu hawa.
Ngoja basi, ngoja ndugu yangu imalize.
Mimi nakumalizia mbele mbele.
Sasa utaniuliza, haya malize nikusikie.
Endelea kwanza wewe. Wewe si ndio umeanza?
Haya tulia basi.
Haya.
Sasa wale ndugu zangu Waislamu nakwambia kidogo niende ni swali alafu tuendelee. Sasa mtu kama huyo kule mnamruhusu afanye maneno kama
Kule Mungu amekataza.
anajua hiyo andiko ama ajui?
Unajua mimi nimekwambiaje ndugu yangu, narudia tena. Tatizo la Ibilisi kaka.
Oh.
Ibilisi nikuulize, Ibilisi atamfuata aliyepotea ama atamfuata ambaye hajapotea?
Niulize. Hajapotea.
Kwa hiyo yule ambaye hajapotea ndiye anamhitaji.
Eh. Eh.
Lakini akiona huyu amepotea hana haja naye, kwa sababu tayari ashafanyaje?
Eh. Hajapotea.
Anajua huyu ni mtu wangu, nishamweka wapi?
Shamuwinda huyo.
Nishamweka mfukoni. Lakini yule yuko nje ya mfuko ndio anamtaka sasa amweke wapi?
Eh.
Sasa wewe nakuuliza wewe.
Eh.
Wewe uko nje kwa mfuko wa Ibilisi ama uko ndani?
Ah, mimi niko nje ndugu yangu. Na haniwezi.
Uko nje?
Ananiwezi.
Hakuwezi.
Haiwezi.
Lakini ni kuanzia leo. Labda kuanzia leo.
Hata nyuma, hata nyuma ilikuwa ni
Nyuma ulikuwa unamwabudu Yesu wewe. Na hiyo ni mafundisho against na Yesu mwenyewe. Kwa hiyo kumbe ilikuwa tayari Ibilisi ashajua huyu wewe kichaka.
Ashakuweka mfukoni.
Sasa ndugu yangu, kulingana na maandishi. Sasa huwezi kwenda kwa Baba bila kupitia kwa Mwana. Sasa ndio hivyo nilikupitia pale ndio pande kule juu.
Maanake hebu mpatie huyu 11:29 Mathayo. Mambo yako ni mazuri, lakini elewa unachozungumza.
11:29
Soma baba.
inasema, jitieni nira yangu mujifunze kwangu.
Naam. Hebu mpatie. Anayesema tujifundishe kwake ni nani kaka?
Yesu.
Yesu. Ina maana tukifuata mafundisho ya Yesu ndio tutapata uzima wa nini?
Sasa ndio nilikuwa nakwambia ndugu yangu.
Kwa hiyo ukijifundisha kwa Yesu, maanake ukisikia kumfuata Yesu ni yale mafundisho aliyofundisha.
Ukweli.
Ndio ukiyafuata ndio utapata uzima wa nini?
Wa milele.
Utakuwa umemfuata nani? Mungu, na umemtii yeah.
Kupitia nani?
Kupitia Yesu utakuwa umemfuata Yesu, lakini utafika kwa Mungu.
Sasa nilikuwa nataka kujua hilo sasa. Wewe ulikuwa unafahamu hiyo.
Sasa tatizo liko hapa. Wewe Yesu wamfuata wewe. Hapa ndio penye tatizo. Tatizo liko hapa. Wewe Yesu wamfuata?
Taka.
Unamfuata wewe Yesu. Huyo mwekeni hapa huyo. Ukianza ku pressure kidogo unakaa pande hii unauliza. Wako wawili. Ni haya alikuwa anazungumza. Unaona sasa? Unaona habari hizo? Ilikuwa anazungumza hayo. Kaka, hebu tuzungumze mimi na wewe. Sawa. Wewe Yesu wamfuata? Vipi?
Kama ndicho nikwambia, huwezi enda kwa Baba bila kupitia kwa Mwana.
Ni sawa, maana yake ufuate mafundisho ya Yesu.
Sasa ndio hiyo. Baba wa Yesu nipata uzima wa milele.
Kwa hiyo ukifuata, wewe unafuata mafundisho ya Yesu ndio upate uzima. Yapi kama ipi unamfuata mafundisho ya Yesu?
Kwanza tuanzie hapa kwanza. Kitu ya kwanza ile mafundisho ya Yesu. Tuanzie hapa sasa. Usilewe.
Usilewe.
Hiyo ni moja. Usitumie chochote kitakudhuru nafsi yako.
Ndio.
Tosha hiyo.
Ni hiyo hiyo tu, naamini hiyo hiyo.
Ziko mingi ndugu yangu, siwezi kuhesabia.
Yaani wewe unafuata hiyo tu.
Ni mingi, siwezi kuhesabia. Nakwambia ile natural hapa ukiangalia yafanyika.
Basi kakangu, bado sana.
Ba.
Bado sana. Mimi nitakufundisha leo. Anza na hii leo. Mpe huyo. 5:25 Mathayo.
5
Anza na hiyo. Anza na hiyo sasa.
5:25 kitabu ni cha Mathayo inasema, patana na mshitaki wako upesi wakati uwapo pamoja naye njiani, yule mshitaki asije akakupeleka kwa kadhi.
Mathayo. Naam. Sawa. Mpe. Yesu anasema mkikosana na mtu, stage ya kwanza kabla ya kwenda polisi, mwende kwa nani?
Kwa chifu.
Wewe.
Si chifu, kwani chifu ni ndugu yangu?
Hebu rudia hapo. Rudi. Yesu hajasema chifu. Rudia hapo kwanza. Rudia hapo.
Inasema patana na mshitaki wako upesi wakati uwapo pamoja naye njiani, yule mshitaki asije akakupeleka kwa kadhi.
Wakati ndio mpe. Yesu anasema mkikosana na mtu, stage ya kwanza mnakwenda kwa nani?
Kazi.
Kadhi ni kiongozi wa dini gani?
Kristo.
Wakristo wana kadhi? Ha, kuanzia lini?
Ala. Bado niko.
Hii yako mpya. Mpya kabisa, kadhi. Ukisikia kadhi Scott, kwa hiyo Wakristo wana kadhi Scott eh? Nakuuliza, Wakristo wana kadhi Scott. Iko pande gani hiyo? Ni ya Kenya hii ama iko mbinguni?
Tuko humu dunia.
Wapi? Hapa Mombasa iko wapi? Hapa Mombasa, hapa. Maanake kadhi Scott inajulikana maliki. Haya, wewe tuambie wewe, ya kwako hiyo ya kadhi Scott ya Wakristo iko pande gani?
Asu malizia sasa nikujibu swali lako.
Mimi nishamaliza.
Haujamaliza.
Nauliza kadhi Scott iko.
Malizia hapo mwisho.
Maliza hapo baada ya kupelekana kwa kadhi, Ndio.
Kwa kadhi, na kadhi akakupeleka kwa askari,
Kumbe kadhi ndio anakuchukua wewe anakupeleka kwa nani?
kwa askari ukatupwa gerezani.
Naye askari mpatie, imeisha. Kaka, kumbe ofisi ya kwanza mnapelekana kwa nani?
Kwa kazi.
Kwa kadhi. Umenielewa? Hiyo mnajua akili yako inafanya kazi. Ndio maana nasema Wakristo, kadhi wa Kristo. Tuachane na hapo. Tuachie hapo. Kila mtu aliyeko nje anaelewa. Mpatie huyo na kuongeza ingine. Mwalimu, 21:12 Mathayo.
Naam. 21:12 kitabu cha Mathayo.
Twende baba, Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Ashafunga huyu. Kulikuwa na mzigo wetu hapa. Wacha nitampigia simu tulete. Waislamu sana, juzi tuliondoka hapa mwezi mmoja. Tulikwenda safari ya kumtangaza la ilaha illa Allahu Muhammadun Rasulullah.
Ila Allah Rasulullah.
Tulikuwa tumeazimia kukaa mwezi mmoja na nusu, lakini tumekaa mwezi huu tukarudi. Tuliambiwa kuna dawa iliendelea endelea, mwisho tulikuja tukapata pasta hapa. Anaendelea tukagaragazana hapa, mwisho ni jana. Tukamalizana jana huyo, tukamwambia wewe unaondoka hapa, sisi kiwanja tunajua hapa tumeanza, ndio tunaanza tena. Amekaa wiki nzima kwa, yani yule pasta mjanja sana, ati Adamu wawili. Wewe umesikia Adamu wawili dunia hii? Hata mtoto mdogo ukimuuliza hakuna.
Huyo amekataa huyo.
Pasta anasema Adamu wawili, ndugu yangu. Wa pasta watachomwa. Hebu piga 56 Yeremia. Sikiza Mungu anasema
56 Yeremia anasema watu wangu,
ati Adamu wawili.
inasema 56 Yeremia inasema watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea, wachungaji wao wamewapoteza.
Ndio. Watu wangu, watu wangu. Ndio. Wamefanyaje? Kama yule wa jana anapoteza watu kabisa, ati Adamu wawili, anapeleka watu jahanamu, akaja akasema oh, Mungu alikuwa wawili, Mungu wawili, Mungu wawili, dunia hii Mungu wawili. Yule alikuwa na, yani kama hujamsikiza jana, walikuwa watu wanapiga makofi tu, hawajajua anachozungumza. Jana akaleta stories za majini hapa, jana akaleta stories za majini, angejua habari za majini. We, nitawapatia kesho habari hizo nzito.
Mwalimu wa majini.
Angekuwa na wajua majini hangewazungumza yule. Wallahi nakwambia majini wanatisha ndugu yangu, wanatisha majini. Yeye anasema wao majini, mna wao Subutu. Sasa inshallah Waislamu ndio tumeanza leo. Mkutano wake umemalizika jana na yeye tulikuwa naye. Leo tumeanza inshallah tumeanza leo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutakwenda tutakwenda tutakwenda, maana yake tuna azma ya kuingia sehemu za Kaloleni Mwenyezi Mungu akipenda. Semeni inshallah.
Inshallah.
Tunapiga piga hapa, tukimaliza hapa tunaingia zetu Kaloleni kwenda kuanza tunakwenda mpaka tuingie Kilifi tena. Tuna safari ndefu. Ila kuna spika zetu inshallah, kuna dada tutampigia aje atutolee, ziko hapa ndani. Atutolee inshallah, kwa sababu kesho asubuhi mubashara mapema tunazipeleka kwa fundi kwenda kutengeneza zile horn speaker. Huwa tunaziweka pale kwenye kona, zinapiga sauti huko na kule. Zimeharibika zote, zimekufa tukiwa safarini. Inshallah tukasema tawaambieni Waislamu ili tupate nusra ya kuzitengeneza spika zile kwa ajili ya la ilaha illa Allahu Muhammadur Rasulullah. Kwa hiyo inshallah Waislamu tunahitaji nusra kutoka kwenu, na zile spika, kila spika moja kuitengeneza 1000. Kama hatukuambieni nyie, tutamwambia nani Waislamu? Na hili jukumu ni lengo mimi pamoja na wewe. Kwa hiyo inshallah Waislamu kama watajitokeza Waislamu watakaonusuru kazi hii, Allah awanusurieni hapa duniani, kaburini na kesho akhira. Kwa hiyo inshallah naombeni Waislamu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, apatikane Muislamu ambaye anaweza kumkopesha Allah kutengeneza spika moja kwanza shilingi 1000. Anayesema mimi inshallah nitatoa 1000 yangu kwa ajili ya kutengeneza spika, yuko Muislamu inshallah anayesema hilo jukumu, inshallah mimi nitachukua spika moja kuitengeneza? Hakuna. Allahu akbar. Basi Waislamu inshallah, hebu nipate Waislamu 15 angalau watatoa shilingi 200 tuzitengeneze hizi spika zetu kesho inshallah asubuhi. Inshallah. Nani Muislamu anasema wa kwanza mimi 200 tu inshallah? Namuona kidume wa Allah. Barakallahu.
Takbir.
Allahu akbar. Barakallahu fik wa ziyadakumullahu rizqa wa taqwa. Naombeni Muislamu mwingine shilingi 200 tutengeneze spika zetu inshallah. Barakallahu fik wa ziyadakumullahu rizqa wa taqwa. Barakallahu fik wa ziyadakumullahu rizqa wa taqwa. Barakallahu fik wa ziyada. Njoo Sheikh, barakallahu fikum. Barakallahu fikum wa ziyadakumullahu rizqa. Njoo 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 Sheikh. Nihesabie hapa ili tupate kujua zimefika ngapi, tutajua tutaendeleza spika ngapi kwa ajili ya Allah. Muislamu inshallah, kwa ajili ya mashine zetu, spika zetu zimekufa. Horn speaker zetu tatu tulikuwa tukiziweka pale zimeded, tunahitaji kuzitengeneza. Allah walipeni jaza. Semeni amin Waislamu.
Amin.
Kila anayetoa mchango wake kidogo kwa ajili ya spika zetu kumtangaza Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu awalipe jaza yenu hapa duniani, kaburini na kesho akhera. Semeni amin.
Amin.
Mashaallah. Nani mwingine? Hata kama huna 200 lakini 100 uko nayo, tuletee Sheikh.
Hata kama huna 200 basi tuletee 100 inshallah. Barakallahu fikum wa ziyadakumullahu rizqa wattaqwa. Sheikh, fanya haraka tujue tutatengeneza spika ngapi inshallah. Fanya haraka ujue ni ngapi, haraka haraka Sheikh. Nani mwingine Muislamu inshallah? Nani Muislamu mwingine inshallah? Kama hauna shilingi 100 niletee 50. Zitatimia timia. Tunakwenda hivyo hivyo, at least tujue. Barakallahu fik wa ziyadakumullahu rizqa wattaqwa. Shika sheikh wangu. Barakallahu fik wa ziyadakumullahu rizqa wattaqwa. Letee sheikh wangu 50, 100, 200, letee sheikh wangu inshallah. Tutaeneze hizi vyombo, manake hapa tuna safari ibada inatusubiri. Sisi hatukai sana hapa. Hapa tunakuja siku mbili tatu, wiki mbili, hao tumeondoka. Tunakwenda mbele mbele. Juzi, safari ya juzi tumepata Waislamu, tumepata wageni 6. Hii safari juzi tumepata wageni 6. Wengine wanatufuata mpaka msikitini. Shehe, nataka kusilimu. Wallahi nakwambieni, ingia katika YouTube uangalie. Ninachokuambia utajua ni kweli ama tunadanganya. Mashaallah. Barakallahu fikum. Nani Muislamu mwingine? Muislamu mwingine inshallah 50 uko nayo ama 100 uko nayo. Hii spika ikitengenezwa ikisema Allahu Akbar, shekhe, unapata malipo. Wallahi nakwambia, la khairan fi kathir min najwa illa man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahun bainan nas. Hakuna jambo zuri Allah analipenda kama kumwambia mwenzio toa sadaka. Ile sadaka haifanyi kazi nyingine, inakwenda sadaka ile kufanya kazi ya Mungu. Wallahi nakwambia ni Waislamu. Fanya haraka. Tumepata 1000 ndio hii. Nadhani 1000 kama takriban 500. Bado haijafika kabisa. Fanya haraka kijana. Allahu Akbar. Zimefika ngapi shehe wangu? Hata ni 50. 2000 ndio hizi. Allahu Akbar. Allah walipeni. Semeni amin.
Amin.
Nani Muislamu mwingine? Zimebakia ngapi hapo? Hizi ni 150. Zimebakia shilingi 850. Muislamu mwingine inshallah. Muislamu mwingine. Nani Muislamu mwingine? 50 ama shilingi 100 ama hata 20 lete. Zikipiga piga hesabu angalau zikitolewa tolewa, hata kama ni watu 10 wakitoa 20 20 zitafika angalau 100 200. Mashaallah, barakallahu fikum. Kila anaitoa Mwenyezi Mungu amlipe jaza. Semeni amin.
Amin.
Allah amlipe pepo. Semeni amin.
Amin.
Allah ampatie kitabu kwa mkono wa kulia. Semeni amin.
Amin.
Siku ya kiyama Mwenyezi Mungu atufufue na jirani na mtume. Semeni amin.
Amin.
Barakallahu fikum. Nani Muislamu mwingine? Ngapi shehe wangu? Ngapi shehe? Hizi 300. Naombeni bado Waislamu. Bado kabisa. Fanya haraka kijana. Nani Muislamu mwingine? Zimebakia ngapi? Bado 700. Nahitaji 700. Bado Waislamu 700 tu inshallah. 700. Mwenye 50, mwenye 100. Niletee shehe wangu. Hata kama ni 20 shehe. Ngapi shehe wangu? Yote. Allahu Akbar. Dada yetu amesema inshallah anatoa 1000. Yote ameitoa kwa ajili ya Mungu. Mwenyezi Mungu amfungulie jaza. Semeni amin.
Amin.
Mwenyezi Mungu amfungulie kila la kheri. Semeni amin. Allah ampatie kizazi chema. Semeni amin.
Amin.
Mwenyezi Mungu amjalie kaburini amwekee nuru. Semeni amin.
Amin.
Mashaallah. Wallahi. Mwenyezi Mungu kuna waja amewachagua. Anajua kabisa. Hizi 3000. Hizi shekhe, shika hizi. Hizi za speaker. Haya, mafuta kesho tunahitaji tupate 1500 sasa. Mafuta, transportation ya vyombo. Haya, Muislamu mwingine inshallah. Ngapi hizo? 1500 tu zitatosha. 600 bado 900. Angalau hivi betri tusikose betri na mafuta na transport. Shilingi 1500. Tumepata 600 hapa inshallah, zimebakia 900. Hizi zote zinafanya kazi ya Mungu. Manake tukitoka hapa turejeshe mzigo ni transportation, mafuta kesho. Hivyo hivyo tena hiyo hiyo kesho tena tununue betri, tuweke spare. Hizi betri tulizitumia tukiwa safarini. Hizi betri siku ya mwisho kabisa tunanunua, tunafanya siku ya mwisho tunaziweka, zinafanya tena kazi ya Mungu hapa. Wewe fanya mchezo. Alafu ile siku ya mwisho tunaondoka.
Jamaa akajiunga na Uislamu msikitini. Shehe, mimi nataka kusilimu, nasikia kesho muondoka, sitowapata, sijui kama tutaonana lini, naombeni kusilimu. Wallahi kasilimu msikitini. Wewe unafanya mchezo na Mungu? Wallahi nakwambieni, kazi hii ni kazi ya Mungu. Allah anajua kabisa. Fungua YouTube, angalia video zetu za safari tuliyokwenda. Fungua, andika AbuSharif Qarri Muhajirun Dawa Kenya. AbuSharif Qarri Muhajirun Dawa Kenya. Ukiandika Qari andika Q Q A double R I. AbuSharif Qarri Muhajirun Dawa Kenya. Mwisho unaweka Kenya. Alafu uangalie yale ambayo kwamba tulikuwa tunayafanya.
Aya.
Yule shekhe kwa yule shekhe yule Anataka hiyo nini YouTube channel yetu.
011. Anjo.
Nenda pale shehe. Uangalie mambo yalivyokuwa. Allahu Akbar. Alhamdulillah. Wallahi nakwambia. Unapiga hapo alafu ukifungua subscribe kabisa. Maana ukisubscribe tu vile video zetu tutakuwa tunatuma zina kuna nyingine mpya ishaingia hiyo. Kazi yako ni kuangalia tu. Na kwa Allah nakwambieni mambo ya ajabu kabisa dunia hii. Ashe. Allah ametuleta kwa kazi kubwa. Naam. Ngapi shehe wangu hizi? 700 hizi. Allahu Akbar, 700. 700 bado ngapi? Bado 800. 800. 800. Nani Muislamu mwingine? 50 100. 50 ama shilingi 100. Tuletee Muislamu ama shilingi 20 20, hata kama 20 20 tuleteni inshallah, angalau tujue leo hii 1500 zitatusaidia katika masala yetu ya dawa hapa leo na kesho. Tusihangaike hangaike. Mashaallah, barakallahu fikum. 50 100 200 tuletee Muislamu inshallah. Shilingi 800 sio pesa ambayo kwamba itatusumbua sana katika masala haya ya kazi hii ya Mungu. Inshallah kuna mwingine inshallah. Muislamu mwingine inshallah ataongezea ongezea. Haya. Naam. Fanya haraka kijana.